Naam, karibu tena katika sehemu nyingine ya Morning Trumpet, mada yetu ya siku. Mimi ni Faraja Sendegea, hii ni Morning Trumpet. Asante kwa kuendelea kubaki nasi. Shukran kwa timu nzima ambayo inahakikisha haya yote yanakufikia. Naam, nimekudokeza mapema tu kwamba pamoja na mambo mengine leo tutaangazia kampeni maalum iliyoanzishwa na shirika la reli Tanzania TRC kuhusiana na swala zima la usalama kwenye reli. Ni kwa nini wamefikia hatua hii? Hapa tunao maafisa kutoka shirika hili la reli Tanzania TRC. Tunaye Jamila Mbaruk, huyu ni mkuu wa kitengo cha habari na uhusiano. Karibu sana Jamila.
Asante.
Naam, Jamila hakuja peke yake, ameambatana na Leodegar Otaru. Napatia vizuri jina lako sijui. Otaru yeye ni msimamizi wa masuala ya jamii kutoka shirika hili la reli Tanzania TRC. Lakini pia wameambatana na Engineer Maizo Mgezi. Maizo Mgezi huyu ni mkuu wa kitengo cha kudhibiti ajali, uharibifu wa miundombinu au hujuma zile za miundombinu ya reli na kadhalika. Karibuni sana.
Asante.
Sasa kwa nini, yako mengi bila shaka tutataka kujua kutoka kwenu, lakini kwa nini kampeni hii leo Jamila?
Asante. Kwanza kabisa ningependa wananchi wa Tanzania waelewe shirika la Reli Tanzania ni shirika ambalo linatoa huduma za usafiri wa mizigo pamoja na abiria. Na katika kuimarisha sekta ya miundombinu ya reli, sasa hivi tunaona Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amewekeza zaidi ili kuirudisha reli katika uhai wake na zaidi kama vile ambavyo ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo hivi karibuni tumefungua au tunaweza kusema tumefufua reli ya kanda ya kaskazini ambayo iliacha kutumika zaidi ya miaka 30 naweza kusema kutoka Dar es Salaam mpaka Arusha. Lakini sasa hivi tumeanza kutoa huduma zetu kutoka Dar es Salaam mpaka Moshi. Sasa kufufuliwa kwa njia hii kiasi kwa baadhi ya wananchi wa Tanzania ambao wenye nia ovu na kupinga kile ambacho Mheshimiwa Rais sasa hivi anakisimamia. Nasema kupinga kwa sababu kuna alama zimeanza kutoa viashiria kama wale watu ambao wenye zile nia ovu basi wanadiriki au wanajaribu kufanya mambo ambayo si sahihi kwa jamii na kuonyesha ovu, kwa sababu kuna baadhi ya wananchi wanatega mawe makubwa katika reli yetu, wanafungua baadhi ya nuts katika reli. Kwa hiyo kitendo hicho kiasi kimekuwa ni hatarishi, kwa sababu endapo ikitokea ajali inakuwa ni kubwa zaidi. Sasa kutokana na hilo, shirika la Reli Tanzania tukasema kuna uwezekano wananchi hawa wamejisahau. Na kama wamejisahau basi sisi shirika la Reli Tanzania tuna uwezo wa kurudi tena kwao kuwapa elimu ya uelewa kuhusiana na kuzuia ajali pamoja na hujuma za miundombinu ya reli. Kwa hiyo lengo hasa la kampeni hii ni kutoa elimu pana kwa wananchi wa Tanzania, kutoa uelewa kwa wananchi wa Tanzania. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu reli hii ni mali ya Watanzania. Kwa hiyo kila Mtanzania ana haki na wajibu wa kuwa mlinzi wa miundombinu ya reli. Kwa hiyo tukisema shirika la Reli Tanzania ndio tuna uwezo wa pekee yetu kuilinda reli hii, la hasha, haiwezekani. Hii ni mali ya Watanzania.
Nakushukuru Jamila. Katika maelezo yako umetumia neno kwamba wananchi wanaweza kuwa wamejisahau. Lakini huyu aliyejisahau amechukua jiwe kubwa kaweka kwenye reli. Mimi nadhani amekumbuka zaidi anachotaka kufanya.
Ndio maana nikasema kuna baadhi ya wananchi wana nia ovu na kupinga ile mikakati ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya ili kuipeleka Tanzania mbele katika sekta ya miundombinu ya reli.
Hebu nisaidie, nimwache kwanza Leodegar hapa kidogo nije kwako. Hebu nisaidie hiki anachokisema Jamila kwamba mwananchi anaweza akaweka jiwe kubwa kwenye reli. Hebu nipe hiyo scenario katika jicho la kiinjinia, nini kinatokea?
Labda niseme hivi, wakati huu tunaendelea na hizi kampeni za kujenga uelewa kwa Tanzania kuhusu namna ya kuzuia ajali na uharibifu kwenye miundombinu ya reli, nitalifafanua vizuri. Kwenye reli ajali ziko za aina nyingi. Inaweza katokea treni ikagongwa, lakini pia ikapinduka ikaacha njia. Inaweza pia Ikatokea mafuriko yakazoa miundombinu ya reli. Sasa hii yote sababu zake nyingi zinasababishwa na tabia au vitendo vya binadamu. Kwenye upande wa hujuma tunao viashiria vya baadhi ya raia wasio wema ambao kwa makusudi kabisa wanatega vitu vizito katikati ya reli, vitu kama chuma na kadhalika. Nia yao treni ipinduke ili waweze kupora na kuiba mali. Lakini pia wapo pia Watanzania wanaohujumu kwa kung'oa vyuma ili treni iweze kupinduka. Sasa hivi viashiria vinaweza vikasababisha ajali mbaya sana.
Hebu ngoja engineer, mimi mpaka naogopa. Yaani mtu anang'oa chuma ili reli ipinduke au anakitaka kile chuma.
Sasa Sasa mawili, vyote viwili, ukiona vikilegeza ina maana yeye anataka treni ipinduke.
Sijui nia yake nini.
Akiking'oa kukichukua akaenda kukiuza, anauza kama wanasema chuma chakavu. Lakini yote ni yote, inasema hivyo ni viashiria. Ndio maana kama shirika tumeona twende tuongee na Watanzania ili tujenge uelewa kwanza, lakini pili, kuna mambo mengine raia wema wanaweza wakasaidia kutoa taarifa. Nimesema kwamba haya mambo ya hujuma yanatokana na watu wenye nia ovu kama alivyosema mwenzangu. Kwa hiyo tupo hapa kuwaasa au kuwaomba Watanzania wajiepushe na hivi vitendo, lakini pia kuwaomba raia wema wavitolee taarifa vitendo hivi kwenye vyombo vya habari na kwenye simu yetu ambayo tunayo ambayo ni 088 00 11 44 4200. Nitairudia tena, namba hii ni 088 00 11 4200. Kwa hiyo hapa tuna kwenye swala la kutoa hujuma, lakini kuna vitendo vingine ambavyo pia vinaweza vikasababisha ajali mbaya sana ambayo ikapoteza maisha ya watu wengi, ikasababisha hasara ya treni kuharibika itakavyoanguka, lakini pia miundombinu kuharibika. Hapa ni pale kwenye mapishano ya barabara na reli. Mahali hapa kuna baadhi ya madereva wa vyombo vya moto vya barabarani hawaheshimu zile alama zinazowaonya au kuwaambia kwamba mnakaribia kwenye mavuko ya reli. Kwa hiyo watu hawa tunapenda wenyewe kwanza kwa maksudi watii sheria wakiwa wanakaribia.
Na hapa engineer, tunazungumzia mtandao wote wa reli kwa ujumla wake.
Nazungumzia mtandao wote wa reli, japokuwa tutagusia kidogo Tanga Moshi kwa sababu tumefungua mwezi wa 12, lakini ninayozungumzia haya ni kwa mtandao mzima wa reli Tanzania.
Michache iliyopita kwa mtandao. Miaka karibu 30 kwa maelezo ya Jamila ni kwamba ni reli ambayo ilikuwa haifanyi kazi.
Naam, naam.
Kwa miundombinu ilichakaa. Kwa ili kuirudisha kwenye uhai ni lazima kuwe na marekebisho na matengenezo hapa na pale.
Naam. Naam.
Zile alama ambazo zinaashiria maelekezo fulani kwa watumiaji wa maeneo jirani ya reli zimerudishwa zote, engineer?
Kwa kweli mtangazaji, hizo alama zimerudishwa kwa sehemu kubwa sana, lakini bahati mbaya tena kuna Watanzania wenzetu ambao wana nia mbaya wanazing'oa na kuziharibu. Hili nalo ni tatizo jingine, kwa sababu zile alama zina sababu muhimu sana. Zinamwambia dereva kwamba sehemu gani apunguze mwendo, sehemu gani asimame, labda kuna jambo baya. Lakini Mtanzania akishang'oa ile, na maana dereva hajui, anaweza akasababisha ajali mbaya sana. Kwa hiyo hili ni tatizo pia. Niliomba niweke vizuri ile swala la kivuko kwa sababu ni tatizo kubwa. Kumetokea kosa kosa ningesema za ajali mbaya katika vivuko hasa vya njia ya Tanga Moshi. Madereva wanakuja kwa kasi kwenye haya makutano, hawapunguzi mwendo na inaonekana hawajali zile alama, wanakatisha ovyo. Kwa hii inaweza kapelekea wakagongana na treni na tukapoteza maisha watu wengi. Kwa hiyo hapa tunaomba madereva wawe waangalifu, watii sheria. Lakini Watanzania wema ambao wako hayo maeneo tunaomba watolee taarifa magari na madereva wenye tabia hizi. Lakini hata abiria walio kwenye vyombo hivyo basi wasaidie kuwakanya hao madereva.
Nakushukuru sana engineer, nitarudi kwako baadaye. Leodegar, wewe unashughulika na masuala ya jamii. Na hivi karibuni katika habari zetu tumesikia huko kaskazini mkuu wa wilaya aliwashikilia baadhi ya watu kwa mazingira hayo yanayodaiwa kuwa kuna hujuma ambazo zinaweza kuwa zimefanyika ambazo mnazizungumza sasa. Najaribu kuangalia katika jicho la kawaida, kwa nini hizi hujuma? Wewe ndio una deal na jamii.
Nashukuru sana. Kikubwa ambacho sisi tumebaini ambacho kinapelekea baadhi ya Wananchi au kwenye baadhi ya maeneo watu kufanya hujuma, cha kwanza ni kukosa uelewa na kukosa uelewa wa kujua umuhimu wa sekta ya usafirishaji, hususani usafirishaji wa njia ya reli. Tunapoongelea hapa, serikali sasa hivi ipo kwenye mchakato wa kupeleka taifa kwenye uchumi wa kati, uchumi wa viwanda, na ili tuweze kufikia huko, sekta ya usafirishaji ni muhimili muhimu sana ya kutuwezesha sisi kufikia katika kiwango hicho ambacho serikali wanapenda kutufikisha. Kwa hiyo sasa wananchi ambao wanafanya hujuma kwenye miundombinu ya reli ni kwamba wanakosa ule uelewa wa kuelewa kwamba hii njia ya reli ni muhimili au ni tegemeo au ni tegemezi kwenye kujenga uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini na uchumi wa taifa.
Binafsi uliwahi kushuhudia chochote ambacho kimefanyika ambacho tafsiri yake ni hujuma kwenye reli?
Ni kweli.
Kwa mfano?
Sasa hivi kuna biashara ya vyuma chakavu. Sasa kwenye ukarabati wa hii miundombinu ya reli kwa njia ya Moshi Arusha, lakini hata kwenye reli ya kati, mafundi wanafanya kung'oa au kufungua zile chuma za zamani, wanaweka chuma mpya au bolti mpya. Sasa wananchi wanakuja wananyemelea, wanaenda wanaiba vile ambavyo vimefunguliwa, ambavyo bado matumizi yake, yani vina matumizi mengine, kwa sababu kuna utaratibu ndani ya shirika wa kusimamia mambo hayo. Sasa wamekuwa wanachukua vile na kwenda kuuza kama vyuma chakavu. Lakini kwenye lile tuta la reli kuna kokoto ambazo huwa zinamwagwa, na zile kokoto kimsingi ndio muhimili wa lile tuta. Sasa kwa bahati mbaya wananchi wamekuwa nadhani labda zimemwagwa au hazina kazi, wanaenda wanachota kwa ajili ya matumizi mengine. Lakini pia tunaona kuna sasa hivi maeneo mengi kuna makundi makubwa ya wafugaji wamehama kutoka mikoa mingine, wamehamia mikoa, kwa mfano mikoa ya Pwani na upande wa njia ya reli ya Arusha. Kwa hiyo wanakuja na mifugo yao wanakatiza kwenye njia ya reli au wanaichungia pembezoni mwa ile njia ya reli, kitu ambacho kimsingi ni kinyume kabisa na sheria kwamba kwenye lile eneo la reli ambalo ni mita 60 hakuna mtu anaruhusiwa kufanya shughuli.
Mita 60 kwa ujumla wake au mita 60 kulia na kushoto?
Mita 30 upande wa kulia, mita 30 upande wa kushoto. Na kwenye maeneo ya stesheni ile reserve inakuwa inatofautiana. Kuna ambayo ina mita 80, kuna yenye 120, inategemea na ukubwa wa station.
Na mazingira haya.
Yeah. Kwa hiyo wamekuwa kwa bahati mbaya wanakuja wanaanza kufanya shughuli zile pale. Lakini kwa maeneo ya mjini kama maeneo ya Buguruni, eneo la stendi ya hapo Mwananchi, kuna wafanyabiashara wamejenga vibanda pembezoni kabisa mwa reli.
Mwananchi.
Kwa hiyo treni ikipita wakati mwingine yani ni hatua moja tu kutoka kibanda kilipo mpaka treni inapopita. Sasa hii yote ni kukosa uelewa na kutokuthamini kwanza usalama wao binafsi, kwa sababu sheria iliyoanzisha shirika la reli inasema kwamba ndani ya zile mita 60 hakuna shughuli yoyote ya binadamu inatakiwa kufanyika, na chochote kitakachotokea shirika la reli halitawajibika kwa chochote, kwa maana ya kama kulipa fidia au na bahati mbaya ni kwamba huyu mwananchi ndo atashtakiwa kwa kosa la kuigonga treni kwa sababu ameifuata treni. Kwa hiyo hizo zote ni sehemu ya hujuma, whether kwa kujua au kutokujua, hiyo sisi tunachukulia kwamba ni hujuma.
Jamila, nirudi kwako. Hizi hujuma tunazoziita hujuma kwa namna yote, kwa kujua au kutokujua, tunafanyaje?
Kwanza kabisa tunachokifanya hasa shirika la reli, ndio maana tukaanzisha kampeni hii maalum ili kuwafata wananchi wa Tanzania. Unajua, wakati mwingine unapotoa adhabu bila ya kumwelewesha mtu pia inakuwa haijakaa vizuri. Lakini sasa hatutaki wananchi wa Tanzania wafike huko. Ndio maana shirika la reli Tanzania tumefungua rasmi kampeni hii tarehe 28 mwezi wa kwanza kwa lengo la kufikia wananchi wa Tanzania. Na kampeni hii tunaweza kuwafikia wananchi wa Tanzania kwanza, kama hivi leo tuko katika Azam TV, tunatoa elimu kwa umma ili waweze kuelewa nini sasa hivi kinaendelea na tunatakiwa tufanye nini. Kama nilivyokugusia mwanzoni, nilikwambia kwanza kila mwananchi wa Tanzania ana haki na wajibu kuwa mlinzi wa miundombinu ya reli kwa sababu hii ni mali ya Watanzania. Kwa Kwa hiyo mara baada ya kutembelea vyombo vya habari tofauti nchini, lakini pia tutapata fursa ya kukutana na viongozi wa serikali kuanzia ngazi za juu za serikali, katika mikoa, wilaya, vijiji, vitongoji, vyote kwa ujumla. Lengo tunafanya hivyo kwa sababu tunatoa elimu hii kwa viongozi mbalimbali kwa sababu mara nyingi huwa wanapata fursa ya kukutana na hadhara. Kwa hiyo na vile nilivyogusia mwanzoni, kama kila mwananchi wa Tanzania ana haki na wajibu wa kuwa mlinzi wa miundombinu ya reli, basi atapata fursa ya kutoa uelewa huo kwa wananchi ili kwa pamoja tuweze kushirikiana katika miundombinu ya reli. Lakini tofauti na hivyo pia tunakutana na wadau wa sekta ya usafirishaji, madereva wa magari na bodaboda pia. Lengo la kufanya hivyo kwa sababu wao ni watumizi wakuu pia vya vyombo vya moto. Nasema hivyo kwa sababu mara nyingi huwa magari, bodaboda zinapita katika makutano ya barabara na reli. Kwa hiyo unapofika katika makutano ya barabara na reli, pale kuna viashiria ambavyo vinavyoonyesha kama baada ya kilomita 1 au baada ya sekunde kadhaa unaingia katika eneo la reli. Kwa hiyo inatakiwa madereva wanapofika karibu na eneo la reli, basi wanatakiwa wapunguze mwendo na ikiwezekana kusimama kabisa, kwa sababu ili kuweza kusikia nini ambacho wakifika karibu kabisa na eneo la reli inatakiwa usimame uangalie kama kuna chochote ambacho kinakuja kwa muda huo.
Sawa.
Na kumbuka dereva au mwendesha bodaboda au anayetembea kwa miguu, ikitokea ajali yoyote, yeye ndo anashtakiwa kwa kosa la kuligonga treni, na hatutaki madhara ya aina hiyo iweze kutokea.
Hivi hakuna mazingira ambapo treni inaweza ikawa ndio ilikosea? Hakuna.
Kwa jinsi ilivyo haipo, kwa sababu gari,
Haiwezekani.
Haipo.
Haipo.
binadamu anaifuata reli ilipo, anaifuata treni ilipo, kwa sababu tayari ile njia imewekwa maalum kwa ajili ya usafiri wa treni.
Tumeshuhudia katika baadhi ya makutano ya reli na barabara, tunaona kuna watu na vibendera blue na kijani na nyekundu. Leo Diga
Ndio.
Engineer.
linakuhusu eh?
Ndio, inahusu.
Au engineer?
Naam.
Engineer. Sasa kuna wakati pia mimi wakati nikisafiri kwa train nimeshuhudia kuna baadhi ya maeneo tutakuta kijichuma fulani hivi, nahitaji kile check line
Hiyo tunaita ni kwa Kiingereza tunaita barrier, ni kizuizi cha kumfanya dereva asubiri treni ipite.
barrier, ni kizuizi kitampa ishara kwamba subiri kidogo
Naam, kwamba isipite. Labda ningeeleza kwa kifupi. Kwenye makutano ya barabara na reli kwa kawaida yana ngazi. Kama ni mjini na ni sehemu ina magari mengi, pako bize sana, huwa tunaweka hivyo vizuizi ili kuzuia magari, treni ipite kwanza, alafu tunaruhusu magari. Lakini sehemu nyingine tunaweka wale washika vibendera ambao wao akiwa na kibendera chekundu akinyosha upande wa barabara amezuia magari ili treni ipite. Treni ikishapita ananyosha kile kibendera cha kijani.
cha kijani.
Kwa hiyo yeye anaruhusu ama kuzuia magari pale kwenye mapishano. Lakini vile vile kama nilivyosema mwanzo, maeneo ambapo sio mjini kule tumeweka alama ambazo zinakuashiria kwamba kwenye mita chache reli inakatisha, alama ya mkasi.
Alama ya mkasi hivi na
Naam. Sasa pale dereva anapaswa apunguze mwendo ama asimame ili kujiridhisha kwamba treni haipiti aweze kukatisha. Lakini sasa kama nilivyosema, baadhi ya madereva wanakatisha tu bila kuangalia ovyo ovyo na kumetokea kosa kosa nyingi. Lakini swala jingine ambalo labda nilizungumzie, wako pia raia wanaokwenda kwa mguu wanatembea kwenye reli katikati kabisa. Sasa ile ni hatari kwa sababu treni ikija wataigonga, hata kama watakufa lakini wataigonga. Lakini vile vile wengine wanakatisha ovyo bila tahadhari.
Lakini wao wanajiridhisha kwamba mpaka ije ifike, nitakuwa nishaisikia bana,
Wengine wanakuja kabisa wanakaa kwenye reli wanaongea, maisha yanaendelea, wanajisahau.
maisha yanaendelea.
Kwa kweli ni hatari sana, tunaomba wajiepushe na hilo. Lakini lingine pia reli yetu imekuwa ikiharibiwa sana na mafuriko, lakini ule uharibifu ungeweza ukawa sio mkubwa kama kungekuwa hamna kilimo na shughuli nyingine za kibinadamu kwenye vijilima ambavyo vinatiririsha maji na maudongo. Yale maji na maudongo yale yanakuja yanaziba mifereji ambayo tumeitengeneza mahususi kwa ajili ya kuchukua maji ya mvua, pamoja na makalveti na madaraja ambayo yanatakiwa yapitishe maji, lakini yanaziba na yale maudongo, matokeo yake reli inazolewa. Kwa hiyo tunawaomba pia Watanzania wajiepushe kulima kando kando ya kingo za mito, lakini pia kwenye vijilima ambavyo vinatiririsha maji kuelekea kwenye reli pamoja na shughuli nyingine zinazoharibu mazingira, kwa sababu hiyo ni uvunjifu wa sheria, na kama alivyosema mwenzangu, sheria zipo kali tu, mojawapo ikiwa ni pamoja na kupigwa faini isiyopungua milioni 50 ama kwenda jela miaka 3 isiyopungua miaka 3 ukitenda kosa kama la
Kwa kosa lipi? Kwa kosa lipi? Lolote.
Hujuma miundombinu ya reli.
hujuma niliyozungumzia. Lakini vile vile unaweza ukapigwa adhabu zote hizo. Sasa nafikiri sio vizuri Watanzania wenzangu mkafika huko, ni vizuri mkatii sheria. Lakini tunaomba pia wananchi walio wema, sio kitu kizuri maeneo yenu kukatokea ajali na hujuma. Kwa nini msitoe taarifa ili muwe safi katika maeneo hayo? Kwa sababu watakavyoanza askari au watu wenye vyombo vya usalama kufanya operation ya kusaka, unaweza nawe ukabuguziwa. Sasa kuondoa hii bugdha, nafikiri ingekuwa jambo jema tukawa tuna toa taarifa kwa wale watu ambao wanafanya vitendo vya hujuma na vinavyofanana namna hiyo.
Nakushukuru sana. Studio tunaye Engineer Maizo ndio ameweza kuzungumza hapa, lakini pia tunaye Leodiga Otaro na Jamila Mbaruk, hao wote kutoka TRC, Shirika la Reli Tanzania. Kubwa linalotukutanisha nao hapa ni kuhusiana na kampeni maalum walioianzisha kuhusiana na usalama kwenye reli na miundombinu yake. Tatizo hili ni kubwa kiasi gani mpaka kuanzisha kampeni hii, au ni utekelezaji wa majukumu ya kawaida na kuepuka usumbufu unaweza kujitokeza baadaye?
Hii inaweza kusema kuwa ni majukumu ya kawaida ambayo Shirika la Reli Tanzania lazima tuyatekeleze, na tuyatekeleze kwa sababu kwanza ni kampeni endelevu. Kwa hiyo tumeanza tu sasa hivi na kanda ya kaskazini, baadaye tutaelekea Kigoma, kanda ya Ziwa, Mwanza mpaka Katavi kule. Kwa hiyo lengo hasa ni kutoa uelewa, na ukizingatia miradi hii ya ujenzi wa reli, uboreshaji wa reli ya kati, kufufua njia ambazo ziliacha kutumika kwa muda mrefu, imeletwa kwa ajili ya kuleta faida kwa wananchi wa Tanzania. Lakini miradi hii haijaletwa kwa ajili ya kuleta madhara kwa wananchi wa Tanzania.
Sawa. Hoja moja ambayo naitizama nikiwaza kwa sauti, huyu mtu anayefanya hujuma ya aina yoyote anaweza kuwa anajua ama hajui, au ana hasira kwamba kuna kitu haridhiki nacho. Otaru, lipi kati ya hayo unayaona kama yana uzito?
Naam. Kwa mfano tukija kwa upande wa jamii za kifugaji, wengi ni kwamba hawana uelewa. Kwa kama shirika ni jukumu letu kuwapa uelewa na kutengeneza mikakati ambayo itaongeza ushirikiano ili waweze kujifunza na kujua kwamba kuingiza mifugo kwenye eneo la tuta la reli au kwenye maeneo ya reli ni makosa. Kwa wafanyabiashara au wengine wanafahamu kwamba ni hatari na kimsingi hawatakiwi kufanya kazi katika maeneo yale, lakini kunakuwa na kitu kinaitwa mapuuza. Wanapuuzia kwa sababu labda hatujawa wakali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo bado na wenyewe wanaingia kwenye kundi lile ambalo kwanza tukaa nao, tutoe elimu, tutengeneze mikakati ya kushirikiana na kuona namna gani tunawapa mwongozo mzuri wapi wakae na wapi wasikae. Lakini kwa wale ambao sasa wana nia ovu, kwa mfano wanaofanya biashara ya kuuza vyuma chakavu, hawa sasa ni wahalifu. Sasa pamoja na kwamba ni wahalifu, lakini bado tunaona tuna jukumu la kuwapa elimu waweze kujua kwamba kuna sheria ambayo inalinda vile vifaa, na mtu akikutwa na vile vifaa anaweza akachukuliwa hatua kali za kisheria na zikaedha kuathiri maisha yake. Lakini kuna wale ambao wana hasira labda kutokana na majukumu au kazi ambazo tumekuwa tukizifanya, bado ni kazi ya idara au ni kazi ya shirika kuhakikisha kwamba tunakaa nao, tunasikiliza yale malalamiko yao au changamoto ambazo wanazo, tunatengeneza utaratibu wa kutatua hizo changamoto na mwisho wa siku tunaondoa ile hali ya sintofahamu. Na ndio maana tukaanzisha mfumo wa kupokea malalamiko ndani ya shirika la reli. Sasa hivi tumeboresha, tunaendelea kuboresha huduma zetu. Tumeanzisha mfumo rasmi wa kupokea malalamiko ambapo mwananchi sehemu yote ile ambayo ana changamoto yote ambayo inahusiana na shirika la reli ana wajibu wa kuwasiliana na sisi.
Anafikishaje malalamiko yake?
Yes, njia ziko nyingi. Kwanza tunafanya kazi kwa karibu sana na ofisi za serikali za vijiji na vitongoji kwenye maeneo yote ya mtandao wa shirika la reli. Hiyo namba moja. Kwa hiyo tuna mahusiano mazuri na wale viongozi na huwa tunakutana na tunawahabarisha Pindi mwananchi anapokuwa na changamoto aripoti kwao, na tumejitahidi kutoa masanduku ya maoni na tunaweka kwenye hizi ofisi pamoja na fomu maalum au vitabu maalum tunaviweka kwenye zile ofisi za serikali za vijiji kwa ajili ya wananchi kuja kuleta malalamiko yao. Hiyo ni njia moja ya kuwasiliana na sisi.
Unadhani wanatumia hiyo mifumo?
Inatumika na tuna taarifa nyingi sana na kama tunavyoongea sasa hivi kuna wenzetu wako field wanaendelea kuchakata baadhi ya changamoto ambazo zimeripotiwa kwetu.
Mnakutana nayo haya malalamiko?
Njia ya pili ni ya namba ya simu. Tumesema tuna namba ya simu ambayo ni ya bure, mwananchi sehemu yoyote wakati wowote.
Wakati fulani engineer ameitaja na mimi ninayo hapa namba, lakini kama vile nilionayo ni tofauti.
Ndio.
Haya.
Nitairudia. Hiyo namba ya simu ya kwetu ya bure ni 08 00 11 00 42.
Hiyo ndio ninayo pia na mimi. Kwa nikipiga bure.
Yes. Yes. Ukipiga kwa mtandao wote ni bure.
Na ubugudhiwi.
Au
Na inapatikana kuanzia saa 2 asubuhi kwa siku za kazi, inapatikana kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 4 usiku. Kuna watu wako pale, utakapopiga watakusikiliza. Kwa hiyo mwananchi anapopiga atasikilizwa na atakuwa na wajibu wa kusema anatokea wapi, atataja namba yake ya simu au njia ambayo itakuwa rahisi sisi kumfikia pindi tutakapokuwa tunataka kurejesha mrejesho au wakati tunakwenda kufanya uchunguzi, kwa sababu kuna taarifa zingine zinakuja inahitajika sisi tuchambue na kwenda kufanya uchunguzi ili tuweze kufahamu kiini cha tatizo. Tukishapata kiini cha tatizo ndio tunaweza kuja na njia sahihi ya kufumbua au ya kutatua hiyo changamoto ambayo imeletwa kwetu. Yeah. Na njia ya tatu, kwenye station zetu tuna masanduku ya maoni. Kwa hiyo bado mwananchi anaruhusiwa kuandika, anaweka pale station, station master anawasiliana na sisi na tunapata na tunaenda kufanyia kazi.
Kuna watu ambao wamelazimika kusogezwa kupisha reli kwa mujibu wa sheria.
Ndio. Ndio.
Mnaweza kuhisi ni miongoni mwa watu ambao wana hasira na hatua iliyochukuliwa dhidi yao na kuleta hujuma?
Hatuwezi kudhani hivyo kwa sababu ni makubaliano kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye msimamizi wake ni Shirika la Reli Tanzania. Nasema hivyo kwa sababu kabla ya kufanya chochote basi kuna maelewano kati ya shirika na wananchi, na kama nilivyogusia mwanzo, miradi hii imeletwa kwa ajili ya kuleta faida kwa wananchi wa Tanzania, lakini haijaletwa kwa ajili ya kuleta madhara kwa wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo huwa tunakaa nao, tunaongea nao, na uzuri zaidi sasa hivi wananchi wa Tanzania wamefunguka zaidi na wanapenda kuona nchi yetu ikiendelea mbele zaidi. Kama sasa hivi tunafanya ujenzi wa reli ya kisasa. Kwa hiyo sehemu zote ambazo tunapita, kwanza kabisa wataalamu wa masuala ya kijamii pamoja na wahusika ambao wanahusiana na mambo ya ardhi katika shirika huwa wanapita kuonana na wananchi husika, kuongea nao na kuambia faida zao, makadirio yao ambayo watalipwa pesa kiasi gani kutokana na thamani ya mali iliyopo katika eneo husika, kuanzia nyumba, mashamba, mazao, yani vitu vyote vilivyopo katika eneo husika. Na tunapenda kabisa kuambia wananchi wa Tanzania au kuwashukuru wananchi wa Tanzania kwa ushirikiano mzuri ambao wameshirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mpaka sasa hivi kwa kipande cha Dar es Salaam tunaweza kusema kwa asilimia kama 90 tayari wananchi wa Tanzania wameweza kulipwa fidia sehemu ambayo reli yetu imepita.
Imepita.
Kwa hiyo tunapata ushirikiano mzuri na hatuamini kwa sababu hata wao wanapenda maendeleo. Na naweza nikatolea mfano kwa kipande cha Dodoma katikati pale kuna baadhi ya vijiji, yani wananchi wa Tanzania wenyewe wanasema sisi tuko radhi hata kama bado hamjapata pesa za kutulipa, lakini chukueni ardhi muendelee na ujenzi wa reli ya kisasa. Kwa hiyo hiko kitu pia kilitupa motisha zaidi kuonyesha jinsi gani Watanzania wamekubali maamuzi ambayo yametolewa na rais wetu.
Bila shaka hamtawasahau.
Hatutawasahau.
Nilipata kusikia na pengine engineer na wewe umesikia, niambie kama umeyasikia haya kwamba miongoni mwa watu ambao wanatuhumiwa au wanadaiwa kufanya hujuma ni wasafirishaji wa barabara ambao wanahisi kama reli inaweza ikavuruga biashara yao.
Naam.
Ulipata kusikia hicho?
Siwezi kuthibitisha hilo kwa sababu hatuna Mtu ambaye vyombo vyetu vya usalama vimemkamata vikalithibitisha. Na lazima niseme tu kabisa kwamba ndani hizo kusikia sikia tunasikia na yanasema mengi, wanahusisha na mambo mengi sana, lakini hilo mojawapo.
Lakini unasikia sikia.
Ninachotaka kusema tu, tunapenda tu wafanyabiashara wasiwe na hofu, kwa sababu reli yenyewe inachukua mzigo mzito na abiria wengi mara moja, lakini haifiki kila mahali. Basi wafanyabiashara wenye malori na mabasi wao wanaweza kuanzia pale sisi tunapoishia. Kwa hizi miundombinu au aina za usafiri zitasaidizana badala ya kuwa wanapingana. Lakini vile vile wafanyabiashara hao hao kama huko Arusha wana mabasi, labda zitakuwa zikaletwa malighafi Arusha na Moshi kwa bei rahisi, pengine ikawa ni fursa kwako kubadilisha kidogo aina ya biashara, ukaanzisha kiwanda ambacho ukatengeneza faida zaidi. Kwa hiyo wafunguke, waende nje ya box, wafikirie zaidi. Kwa kweli reli isiwe ni kama nini, ni wanasema threat kwa Kiswahili ni semaje? Yaani tishio. Sio tishio, yenyewe ni fursa kwao, kwa hiyo waitumie vizuri.
Aha, tishio kwenye miundombinu mingine. Nakushukuru sana. Labda tunaelekea mwisho. Jamila, standard gauge tuko wapi?
Kwa sasa hivi kwa upande wa standard gauge tunaendelea vizuri. Nikisema tunaendelea vizuri kwa maana ya kuwa tumeshafika zaidi ya 70% ya ujenzi wa reli ya kisasa, na uzuri zaidi hata baadhi ya miundombinu ya kuwezesha kutembea kwa reli au kwa treni ya umeme tayari nguzo za umeme zimeshaanza kuwekwa na waya zimeshaanza kutandikwa, na sehemu kubwa naweza kusema imekamilika, na sehemu chache ambazo za kuwezesha reli hile pamoja na treni yetu ya umeme ambayo tunatarajia kuwa nayo itaanza kufanya kazi kwa kufanya majaribio, kwa sababu kabla ya kupitisha ile treni ya abiria kabisa huwa tunafanya majaribio katika njia ya reli. Kwa hiyo tunatarajia katikati ya mwaka huu tutaanza kufanya majaribio katika njia ya reli na tutatumia treni ya umeme. Kwa hiyo kwa kipande cha lot 2 hiyo nimeelezea ni lot 1, tumefika asilimia hizo, lakini kwa kipande cha awamu ya pili tumefika zaidi ya 24%. Kwa hiyo na sehemu kubwa ambayo inavutia watu wengi katika kipande cha awamu ya pili kutoka Morogoro kuelekea Makutupora ya Singida, ile sehemu ya handaki, tutakuwa na handaki refu ambalo reli itakuwa inapita ndani ya milima na kutokea upande wa pili.
Kama kilomita kadhaa?
Ni kama kilomita 1 ya urefu wa handaki hilo. Kwa hiyo tuendelee kuunga mkono juhudi ambazo zinazofanywa na rais wetu mpendwa. Ila tu kabisa, ila tu nilikuwa napenda kukumbusha kwa wananchi wa Tanzania, hasa wale wenye nia ovu katika miundombinu ya reli.
Tutapafanya kivutio cha kitalii, sio?
Engineer aligusia akasema hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa yeyote ambaye atakayehujumu sekta ya miundombinu ya reli, na serikali haiko tayari kuona inatumia pesa nyingi alafu inatokea tu mtu mwenye nia ovu anaharibu miundombinu ya reli. Kwa hiyo wakumbuke kuwa kuna faini inayoanzia milioni 50 na kuendelea. Kwa hiyo endapo mtu atakapokamatwa anaweza kuanza kulipa milioni 50 mpaka bilioni 200, milioni 300, inategemea. Lakini pia kuna kifungo, yani hiyo bilioni 50 ndio ya chini, na kuna kifungo kuanzia miaka 3
Yaani milioni 50 ndio ya chini.
Wakuendelea.
kuendelea. Kwa hiyo anaweza akafungwa hata miaka 30. Kwa hiyo tukumbuke, na nawakumbusha, reli hizi zimeletwa kwa ajili ya kuleta faida kwa wananchi wa Tanzania.
Lakini Jamila, historia inaonyesha hakuna mtu aliwahi kukumbana na hiyo adhabu mpaka sasa.
Ndio maana kabla ya kutoa adhabu tunatoa elimu kwa wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo naomba tushirikiane kwa pamoja. Tunaamini kila mwananchi wa Tanzania ana haki na wajibu wa kuwa mlinzi wa miundombinu ya reli, na rais wetu anatumia pesa nyingi katika ujenzi, katika kuboresha na katika kufufua miundombinu ya reli.
Nakushukuru. Wanunuzi wa chuma vyuma chakavu ambao ni rahisi kuona wamenunua chuma aina gani, wao ni miongoni mwa watu ambao wanaweza wakawajibishwa, sio?
Ndio. Ndio. Ya, sana. Sana. Hiyo kwa
Kwa mtu mnunuzi wa chuma chakavu akikuona na kipande cha reli hivi akukimbia au akuripoti.
sisi kama idara ya masuala ya kijamii tunapenda kabla hawajafika kwenye kukamatwa Watupe taarifa, na kama kuna mtu ana chombo chochote au kitu chochote ambacho kinahusiana na shirika la reli, iwe ni lile taruma, iwe ni bolt, iwe ni chuma, jambo lolote lile ambalo yes.
Hata kama lilikuwa limetupwa,
Kwa sasa hivi kipindi cha kampeni tunatoa nafasi waweze kuvirejesha kwenye maeneo yetu. Wanaweza kupeleka stesheni au hata wakaweka tu pembezoni mwa njia ya reli, wafanyakazi na watu wanaweza wakavichukua. Kwa kimsingi kama mtu anaona ana kitu chochote ambacho kinahusiana na shirika la reli, ni vyema
ajitenge nacho.
akakirejesha.
Nakushukuru sana Otaru.
Sasa ndio.
Injinia, maneno mawili ya mwisho. Hali ya reli ya kaskazini sasa imepata umaarufu tangu imezinduliwa hapa karibu, na imepunguza kiasi kikubwa msongamano wa wakati wa sikukuu hapa.
Naam.
Tumeshuhudia mabasi ya kupata shida sana kama wakati ule.
Ndio.
Hali ikoje sasa hivi? Ratiba ikoje na maisha yanaendeleaje huko?
Tunaendelea vizuri kwa sababu tuna treni ambayo inaondoka Jumanne na Alhamisi kwenda Moshi toka Dar es Salaam, na nyingine inatoka Ijumaa na Jumamosi toka Moshi kuja Dar es Salaam. Na njia yetu tumeshaikarabati iko vizuri, ndio maana treni zetu zinakwenda vizuri kwa kiasi kikubwa na abiria wanafika kwa muda. Kwa hiyo tu tunaomba tuendelee kuungwa mkono na tuendelee kusaidia katika kuhakikisha kwamba usalama unakuwa mzuri zaidi.
Nakushukuru sana Injinia Maizo Mgezi, asante sana kwa kushiriki nasi asubuhi ya leo.
Naam.
Asante sana Leodgard Otaru, ni mtaalamu wa masuala ya jamii.
Asante sana.
Nakushukuru sana pia Jamila Mbaruk, mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano na mahusiano kutoka TRC.
Sisi tunashukuru pia.
Nakushukuruni sana kwa kushiriki nasi Morning Trumpet leo.
Asante sana.
Asante.
Asante sana.
Naam, hoja kubwa leo imekuwa ni swala zima la kampeni maalum ambayo imeanzishwa kuhusiana na swala la usalama katika miundombinu ya reli na hujuma ambazo zinafanyika, lakini zaidi swala zima la uwajibikaji kwa kila upande kuhakikisha kwamba inakuwa na tija kwa umma na si uharibifu ambao umekuwa ukijitokeza. Nikushukuru sana kwa kuendelea kubaki nasi. Hii ni Morning Trumpet.